Mambo vipi my people, mimi naitwa Ricky, karibu tena kwenye season mpya ya In the Studio. Ni sehemu ambayo tunapita mastudio, tunazungumza na maproducer ambao wamehusika kwenye ngoma mbalimbali, jinsi gani ambavyo ngoma hizo zilitengenezwa. Na kitu ambacho nataka nikwambie, season hii mpya tuko na producer Oright, na of course yeye amehusika kwa asilimia kubwa sana kwenye kuproduce albamu mpya ya Harmonize ambayo inakwenda kwa jina la Muziki wa Samia ambayo imezinduliwa wiki chache zilizopita. Mle ndani kuna ngoma nyingi, lakini ngoma ambayo mimi nimeichagua na nije nizungumze na Mr. Oright ni ngoma ya Tanzania, ikiwa ni wimbo wa kwanza kwenye albamu hiyo ya Harmonize. Kwenye wimbo huo kuna vionjo ambavyo mimi binafsi vimenivutia na kutaka kufahamu kwamba ni namna gani ambavyo Mr. Producer Oright alifanikiwa kutengeneza ngoma hiyo. Humo ndani ukisikiliza kuna sample, kuna melody fulani kama wimbo wa taifa, Mungu ibariki. Wimbo wa taifa wa Tanzania unasikika humo ndani, lakini pia kuna ngoma ya Awilo Longomba humo ndani. Wa wale watu wanaopenda muziki, kufuatilia muziki, kama umesikiliza vizuri hii ngoma mtakuwa mnaelewa nini ambacho namaanisha. Karibu sana, mimi naitwa Ricky. Of course tunadhaminiwa na Mtashi Motors ambao ni uuzaji wa magari, of course na kuagiza pia magari, bila kuwasahau Magic Builders International. Wakati nafika hapa tulizungumza, nikajaribu kuuliza pia hivi ni Oright ya sawa au O ya sifuri? Inawezekana pia mashabiki wakawa wanachanganyikiwa kama mimi. Mimi nilikuwa napata shida kutafuta Instagram. Kiufupi mimi nimepata shida, sijapata akaunti yako ya Instagram, nisiwe muongo. Najiuliza nikimsearch Oright sikupati. Sijawaza kama kuna O. Jina sahihi ni lipi?
Jina sahihi ni kutamka ni Oright, kwa maana ya sawa.
Oright ya sawa.
Hata hiyo pia ambayo nimeandika mimi Instagram, ukienda ukitranslate ni Google Translate pale inakuja hivyo hivyo ni sawa.
Na dhumuni la hiyo jina ni hilo hilo, ni sawa.
Kwa sababu hilo jina lilikuja, of course mimi ni mtu fulani ambaye sipingi pingi sana vitu, huwaga naacha vitu viende. So baadhi ya watu la mwanangu uko safi sana, unajua zile sasa, yani hiyo imejigenerate. Mwanzo nilikuwa na majina mengi, lakini hilo ikaja ndo likawa
Mr. Oright yenyewe likaja katika mfumo huu, au si?
na hili ilitokana na hiyo tag mathalan, yani kwamba before nilikuwa natumia tag since 2006, lakini nilikuwa natumia jina lingine, saini nyingine.
Nyingine. Jina lilikuwa lipi?
Jina lilikuwa mwa kwanza nilikuwa natumia Hizam, likaja Brazao. Kwa watu wengi hapa katikati wanajua kwa jina Brazao, mathalan nilofanya nao kazi wajua kwa jina la Brazao, ambayo sasa kifupi pia nilikuwa nawachanganya pia, ilikuwa sio Brazao, mimi niliandika Braza, ile pia ilikuwa ni sifuri.
Okay.
Sasa mtu akisikia ile tag ya Oright, ile sifuri hawezi kusema tena sifuri, you understand, anayomalizia Braza Oright, so ndo ikawa kitu kama hicho.
Okay. Okay.
Lakini sasa kadri siku inavyozidi kwenda, tag inavyozidi kusikika, ndo watu sasa wakawa wanani. Sasa mwisho siku pia ikawa inapata watu wanapata shida kumtafuta producer jina lingine. Mtu anaweza kusearch Oright hakupati, huku natumia brother, you understand.
Okay.
Sasa inafika kipindi ikawa nawapa watu shida, lakini sasa mwisho wa siku nikaona ili tuendelee kufika malengo tusiwape sana watu shida, ndio nikaja nika create hiyo Oright, kwa maana ya ni jina
Okay. Kwa hiyo wewe umeanza kuwachanganya watu siku nyingi sana kuhusu jina la O na majina.
muda sana, muda muda, lakini nashukuru Mungu watu wananifahamu, ni wachache ambao, lakini watu ambao tuseme mathalani kuna wana muziki na mashabiki kidogo, mashabiki ndio nawapa sana tabu, lakini msanii akinitaja hata kama hakunipata Insta anaweza kusema bwana tamcheki msanii fulani kufanya naye kazi, atapata hiyo.
Sasa tumejipata. Wanamuziki Okay.
Mathalan hata wewe najua ulipata shida kile ukamcheki bro akakwambia yupo, unaona.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mimi nashukuru Mungu sasa hivi watu wanafahamu.
Okay. Hivi mfano sasa hivi ukiambiwa taja hii song zako tano ambazo umezitengeneza kwa shabiki ambaye ni mgeni kwako, utamention nyimbo gani? Tano.
Nyimbo tano. Ya kwanza inaitwa Nakuja ya Zcute featuring Amadai, imemtambulisha.
Okay. Ndio nimemtambulisha kwenye game.
Of course mimi nyimbo nyingi nilizofanya nazitaja hapa ziliwabadilishia watu maisha, yani ziliwatambulisha. Ya pili Dayo Nikuone, nayo pia imemtambulisha. Ya tatu Divoice Kuachana Shingapi, pia nayo imemtambulisha.
Oh.
Ya nne Su, huyu wa sasa sina ile, huyu wa sasa hivi nimeacha nimekwisha masela Su. Ya tano kuna dada moja anaitwa Robina, yeye ni Mkenya. Ile ilifanya vizuri Kenya, lakini ya tano.
Baadhi za nyimbo zingine ambazo zilifanya vizuri tu kama nyimbo nyingi za Ahmadai. Lakini baadaye kuna nyimbo inaitwa Mwenyewe ya Harmonize, ipo kuna albamu Made in Us, ile nyimbo namba 1 pia nashukuru Mungu inaitwa Mwenyewe, pia nimeproduce mimi.
Okay.
Yeah, nashukuru.
Of course hongera sana mzee.
Shukrani.
Mimi nilikuwa nasikiliza album ya Harmonize.
Ndio.
Baada ya kusikiliza ile album, katika ngoma ambayo mimi nisiwe muongo imenivutia sana ni ngoma Tanzania.
Sawa sawa.
Sawa, ni ngoma namba 1 pale katika albamu yake hii mpya.
Ndio.
Na nikatamani sana kufahamu ni jinsi gani ambavyo ulipata idea mpaka uka come up na idea ambayo iko unique sana kwa mtu ambaye anafuatilia muziki au anapenda muziki.
Nashukuru.
Akiusikiliza wimbo asikilize tu kile kitu ambacho amekiimba Harmonize, ana enjoy pia muziki mzuri ambao umefanywa humo ndani. Na nikasema acha tukupe credit zako kuja angalau kufahamu the idea ilikuwaje kumix wimbo wa taifa alafu pia kusample ngoma ambayo naweza nikasema ni rafiki wa karibu wa Harmonize au Longomba.
Shukrani. Sawa sawa.
Yes. The idea ilikuwaje? Ni wewe ambaye ulikuja na idea au Harmonize alikuja kwamba tufanye kitu fulani ambacho kiko hivi?
Of course, mimi waga nikogo hivi. Kati hizo nyimbo zote pia ulizoniuliza nilizokutajia ambazo nimezifanya. Labda niweke kitu kisahihi. Nikogo hivi, mimi naweza nikasema nikianza kukufikiria labda let's say nahitaji brother hapa ufanye mziki. Huwa siangalii wewe ni mtu wa aina gani. Naangalia, naanza kukufuatilia kuanzia uimbaji. Je, hata huu mziki nikiweka hapa wewe utafiti? Na mara nyingi nashukuru Mungu waga vinatokea hivyo. I think sio tu nyimbo hiyo ya kwanza labda kusema ndo kusample. Nyimbo zote nilizokutajia ukitoa nyimbo ya Z na Robina, ila nyimbo zote hizo zilizokutajia kuanzia Dayo na kuachana Shingapi, I think pia leo ukisikiliza zina hizo vitu. Na nilifanya hivyo kwa sababu pia producers tuko wengi. Unajua producers tuko wengi, lakini ili kufanya kitu kiwe bora, wote wanafanya vitu bora, lakini inabidi pia nawe uonekane na engo yako, kwa sababu kujua tu kupiga muziki haitoshi. Yaani naweza kusema tu kuwa na talent peke yake haitoshi.
Haitoshi, yes.
Unahitaji uwe na juhudi, kuvutia watu katika style ya muziki wako. So idea ilikuja, I think kuna siku nilikaa home, mimi napenda sana kusikiliza, mimi ndo sijui kwa producer wengine, lakini mimi ndo producer ambaye ukichukua disk yangu huwezi kukuta nyimbo za watu wa sasa hivi. I think nina manyimbo mengi ya zamani na manyimbo ambayo kiuhalisia mtu mwingine hawezi kuyasikiliza, yani ile kwamba anaweza nikasema hawezi kusikiliza.
Nimeona hata nilipokuja hapo umenifungulia mafaili ya manyimbo ya zamani.
Hiyo inanifanya pia kidogo niwe mpya, kwa sababu vitu vya zamani ni vingi vizuri. Sisemi kama sasa hivi ni vibaya, lakini naongea kwa upande wa production.
Na ubunifu pia.
Ili kuja kumake inabidi uje na kitu tofauti. Ndo kwa siku nilikaa, I think nilikaa tu home katika kupekua pekua muziki, sasa nikawa nasikiliza, lakini nikakuta wimbo naurudia sana, unajua yani yani nasema hiki kitu mbona kama kinaweza kukawa kitu.
Wa Willow.
I think kuna rafiki yangu mmoja hivi anaitwa, naweza si nikamtaja, anaitwa Ali Mapicha Picha, yuko pale Clouds.
Okay, it's okay.
Waga yani kila akitoka kazini lazima apite pale nyumbani. Anakuja. Sasa mimi nakusikiliza hivi nyimbo, wewe anapenda sana kwenye tani yake. Akaniambia, sema hapo unaweza kufanya kitu hapo. Waga unaongea kwa anacheka gani ndio kugo hivyo. I think baadaye nikamwambia kaa hapa tuone. Kwa watu wa production wanaelewa. Ukiwa na moods afu mtu mwingine kaja akakupush zaidi, unaona kabisa kuna kitu.
Ya boost kidogo.
Nikamwambia basi hapa mimi naweza nikachanganya na mapiano. Akasema unaweza, nikamwambia na yeye naisikia na sound kwa mapiano kabisa. Unaona, akasema haya twende. I think akawa anafanya vitu vyake vingine, alikuwa anaendelea kuedit pale, mimi nikawa naendelea kusikiliza na jaribu sasa kutafuta itakaa kwenye tempo gani. Nyimbo ilikwenda tempo zaidi ya 4 5 mpaka kupata project hilo kamilika hivi.
Okay.
Nikaja nikapata frame. So, I think kama unaweza ukaona hapa.
Yeah, tuoneshe.
Oh,
Hapa tunaonesha jamani jinsi gani ambavyo huu wimbo ulitayarishwa.
I think gitaa ni hili. I think umeona nimeandika kabisa sukusi.
Okay. Kwa hiyo kama ulikata, ulicheza kuchop au ulipiga?
Kwenye project, hapana, hii nilisample.
Ulisample, okay.
Nilisample tu, ni kawaida.
I think idea ilianzia hapa hapa. Umeona? Kwa hiyo kuja hapa nikasema, okay, labda nijaribu kuuse.
Ulitoa kwenye wimbo kabisa au ulifanya? Okay.
Kutoka kwenye wimbo kabisa. Kuna jinsi tu producer wanajua jinsi ya kufanya hivyo. Kupata hizo stems. Yaani producers tunajua. Baada ya
Ni vyema pia watu wakajua, sababu hichi kipindi ni special kwa ajili ya producers pia, upcoming producers, at least kufahamu.
okay, kwa watu ambao wanatumia Fruity Loops watakuwa wananielewa. Hii FL mpya hii ina kitu kinaitwa exort stems, ambapo unaweza ukaweka tu wimbo ukapata separate drums, ukapata guitar, chochote, vyote vika separate.
Ikajitenga kila kitu. Wow, umeadvance sana siku hizi.
Ehe. Kwa ni rahisi imekuwa hivyo, lakini sasa urahisi wamekotaka kutafuta hizo feeling, lakini ugumu ni pale kwa kutafuta sasa idea mwenyewe.
Okay. Kitu chako kipya.
Sasa unajua tumetengeneza kwa sababu tempo ya ule wimbo na hii vitu vili tofauti.
Yani tumekutenganishia. Tofauti.
Hapa sasa ni wewe mwenyewe producer, kwa sababu utapoweka wimbo pale itakuletea tempo halisi ya ule wimbo.
Okay.
Kwa hiyo tumefanya hivyo, baadaye tukaanza kutafuta percussions tofauti tofauti. Nilianza kutafuta hii.
Okay.
Hii ndio nilianza nayo.
Hapo ndo frame ya beat ilianzia hapo.
Hiyo ndio muziki ulikuwa hapa.
Okay.
Umeona?
Sababu baada ya kupiga hiyo ukaukonversa kutoka kwenye muziki ule unaenda kwenye mapiano, sasa njoo kidogo karibu kwenye mapiano wote.
Ehe, kwa sababu watu wanajua hizi ni amapiano, hizi ni sheka za mapiano.
Yeah.
Kuna jinsi pia tunatumia tumia sana hizi sample sometimes una nani loops hizi za mapiano. Sasa ili kupata kitu chako umeona kama mimi nimekuwa nimeua high end hizi nimeua ili nipate kitu changu, yani siwezi kutumia two loops ambayo iko tu hivyo hivyo. Inabidi nibadilishe nipate idea ninayoitaka mimi.
Naitaka wewe.
So nikaweka hizo, baadaye nikaona iko sawa.
Okay.
Kwa nikasema okay, kuna kitu inahitaji mziki ujae zaidi, kwa sababu hiyo ndo body structure ya mziki wangu kabisa. Yani mimi mziki wangu bwana, ukisikiliza nashukuru ni mziki ambao umejaa.
Unajaa.
Kwa hiyo sasa nikasema sasa nirudi pale kwenye nikaendelea kutafuta percussion zingine.
Umeshikika.
Ayo sio unaweza kusikia kama zina sound vitu vile tofauti.
Inaongeza testi. Wanasema kwenye muziki kuna vitu vingine wewe katika masikio ya kawaida huvisikii, ila ndio vimefanya muziki kuwa mzuri unaosikia wewe.
Uvisikie ile mziki of course.
Yes.
Baada hapo nikatafuta tena hii nikapata hii. Sasa hii nilipiga kiki, nikaja nika consolidate. Maproducer wanajua ukisema consolidate. Kwa consolidate kitu, mfano kama kuifanyia kompyuta iwe nyepesi kufanya kitu. Ukitumia plugins zile itakuwa inafanya kazi mara mbili.
Mbili.
Ianze kuload plugins then ianze kuplay. Kwa hiyo mashine inakuwa inazidi. Consolidate kama hivi inakuwa ni rahisi, unaipunguzia mzigo kompyuta.
Okay.
Kwa fanya hivi, nikapiga kiki, mfumo mzima ulikuwa huo.
Zee.
Nikaja sasa nikaanza kutafuta key ya huo wimbo. Key ya huo wimbo tukawa tunatafuta tofauti tofauti ili kupata key. Nikapaja kupata key, nikaingia kwenye hizi ni sample tu ambazo ziko za kwenye Fruity Loops. Wewe maproducer wanazijua hizi. Hii ni uhalisia wa mapiano hii. Kama unavyosikia.
Sasa vitu kama hivyo unasema uvisikii hivyo, ila ndio vimefanya wimbo uwe mzuri.
Umeona? Hiki nacho nikaja nika consolidate hivyo hivyo ambapo ni hichi ikawa ni hii ni,
Okay.
lakini hapa pia kuna gitaa lilo hilo, lakini nilikata sehemu nyingine, unaweza ukasikia inavyokuwa.
Ah.
Umeona?
Okay.
Kwa ajili ya kupata key, na hii ndio nilifanya kama rhythm ya mziki mzima hii. Umeona? Unakuja unaachia, unachanganya.
Hapa sasa kuanzia hapa hii frame ambayo mtu anaweza akaimba.
Okay, all in all mimi nilichokiona Mr. Oright, yani project iko safi, yani inamaanisha kwamba sio mtu ama vitu vingi sana kwenye production yako, lakini vitu vyenye ubora.
Kweli. Wenye ubora, tunapambana hivi.
Na wanasema producer anapiga vitu vingi sana unajificha kwenye kimvuli.
Inategemea. Zamani unajua vitu vinaenda vina advance. Kwa kadri siku zinazidi kukua vitu vinabadilika. Unajua pia hata uelewa unakuwa tofauti. Sometimes unaweza kubebesha. Zamani ulikuwa unaweza kutumia vitu vingi kutokana na uchache wa plugins. Lakini sasa hivi plugins zimekuja advance. Da plugin unatumia moja ni ina uwezo, yani unaweza kaweka tu kinanda kika tayari kwa unakuwa haina haja kujaza mavitu mengi.
Mavinanda mengi.
Inabidi tu utumie tu uwezo wa kujua kwamba hiki kitafiti hapa, kitafiti hapa, baada hapo.
Okay. Sawa, baada ya kumpelekea sijui Harmonize au nini ambacho kilisema sasa hii project nipeleke kwa Harmonize.
Aha.
Ni katika
Sasa kilichotokea, mi brother huwa tunafanyaga project, yani mara nyingi tu tunapokutana tunafanya project, lakini ibidi nilikuwa naogopa kumsikilizisha actually. Nikugea hiyo siri. Nilikuwa nimekaa kwa siku nimekaa hapa sasa, kipindi sasa na preview nilikuwa mimi Ibraah Brother Zara hapa. Waga mimi mara nyingi biti waga namsikilizaga Zara. Bana brother, hii unaisikiaje? Ndio ananiambia hiyo kali au iko badilisha hiki. Sasa ikaja idea kwamba kabla kumsikilizisha ndio nikakuta kuna kitu kimemiss. Kwa sababu mimi mara nyingi bwana muziki wangu nashukuru bwana napigaga sana intro, yani kukufanya kwamba okay hiki ni nini. Sasa nikasema intro ya hii beat niweke kitu gani?
Catch feeling ya mtu kabla wimbo kuanza.
So ikaja tu kipindi unatengeneza muziki kuna idea pia inakuja, ikawa ukuta unaimba, ukiimba kitu kinakaa, ukuta unaimba wimbo wa Tanzania kwa unakaa. Kwa sababu sasa siwezi kuweka maneno cha kwanza kwenye beat, haita make sense. Sasa itakuwa umeimba wimbo. Ndio sasa nikaja nikasema kwa nijaribu kupiga hivyo hiyo sample ambayo wewe umesema sasa imekuvutia ni ya wimbo wa taifa. Ndio sasa nikasema kwa nianze ku structure hiyo ili nione je
Uli nao uli sample ulipiga kabisa vinanda vyote.
nilipiga hiyo, nilipiga hiyo, nilipiga brother,
Kila kitu ulipiga. Da. Noma sana. Mambo ya production ya.
nilipiga mzee, ni hii hapa. Think watu kama unaona hapa, hizi ni notes kabisa za muziki.
Okay.
Hii nilipiga mzee, hii hapa. Hii ni trumpet ya
Okay.
hii software inaitwaje? Nimesahau kidogo. Flex, inaitwa Flex. Nilipiga nikaja nikafungua contact, nikafungua hizi saxophone zingine za kwenye contact. Hiyo ni pattern namba 1.
Okay.
Pattern namba 2 ni hii ambayo ni hii. Hiyo ni second yake. Hii hapa.
Ah.
Umeona?
Okay.
Tukaja tukaongeza kitu kingine. Hichi hapa, hii inaitwa trombone, hii ni ya Flex. Hii ni bass.
Okay.
Okay, hivyo vitu vyote producers wanaelewa. Umeona kuna hii bass ya trombone pia inaitwa tuba hii. Lakini hapo ukisikiza mmoja huwezi kuelewa. Tukaja kwenye strings pia. I think unaona pattern zinabadilika tu.
Yeah, sure.
Maana nilikaa
Na mimi hapo ndo hapo katika sehemu ambayo ili cost pia na muda ni hii.
muda kwa sababu unajua kupiga wimbo wa taifa upate the real test ni kazi.
Kazi, yes.
Kwa inabidi unapiga, unaona kama hapa nilikuwa nachora, I think unaona ni kitu kimoja kimoja tofauti na kupiga kwenye keyboard moja kwa moja.
Keyboard, yeah.
Kwa unakuwa unachora note moja moja.
Okay.
I think unaona hapa nikuonesha ni note moja moja unapanga, una duplicate, unapanga ili upate kile kitu ambacho unakitaka.
Nakitaka.
Unaona pattern ziko zaidi ya ngapi? Hii sasa pattern ya sita pia ni strings ili kupata ile base. Umeona?
Kazi ilikuwa kubwa sana.
Kazi ilikuwa ni kubwa na ndio maana nilijaribu kuonesha huko kwa sababu watu sasa labda alichukua wimbo akaukata, usingekuwa na quality hiyo.
Aliukata. Okay.
Unajua unapokata wimbo inabidi sasa uanze kufanya uwe msafi, yani unajua inakuwa ni licha hivyo, lakini huwezi kupata quality ambayo ina sound kama hivi, bass huwezi kuipata kama hizi.
Mambo yanakuwa mengi.
Sababu ukao usikilize sana wimbo, ziko pattern kama zaidi, I think zaidi ya 10 na brother.
Kutengeneza hicho kipande tu.
Kutengeneza tu kipande hicho cha intro. Hii ni Nexus.
Okay.
Unaona unakuja malizi, I think zilikuwa pattern maana ukiwasha kwa pamoja sasa ndio tunapata hizi pattern.
Ndio tunapata nini hapa?
I think umeona 1 2 3 4 5 ziko 10. Ukipata unapata huko.
Hey!
Think baada ya hapo sasa nika export kama wimbo.
Hapo okay. Kama wimbo.
Nika export nipate wave moja ambayo ni quality hii sasa.
Okay.
Then nilichokija kukifanya baada ya export nikaja nikahamishia kwenye hii project sasa.
Aha.
Ambapo sasa nikuoneshe jinsi ilivyokuwa. Project nzima sasa ndo hii. Kabla kuonana na Blaza.
Kabla kuonana naye. Kuna watu nimesikia wanalialia, wanacheka, wanacheka, wanalia. Kina nani hao?
Hiyo zaidi idea hii.
Okay.
Kipindi natengeneza. Baada ya kumaliza kitu ule mshikaji wangu nilikwambia sasa mwanzoni alinipa idea. Yeye ni mcheshi sana. Umeona? Akaniambia, yaani alikuwa tu akasema hii noma. Sasa kwa sababu ni noma kwa kitu, I think hizi ni sample, kwa nitafute. Si ni kwa wapi? Na alikuwa sawa analia, huyo alikuwa analalamika. Alikuwa sawa anacheka.
Ni sample hiyo.
Hii ni sample tu ambazo zipo tu, ni vocal chops ambao mtu akisikiza kama mtu anacheka, lakini ni katika, unajua muziki iko hivi.
Okay.
Mfano mimi beat yangu ukizima chochote chochote kimoja hapo hapo, muziki mzima unabadilika. Kwa hiyo anaanzaga muziki kama unasema mtu anajenga gorofa, ukitoa nguzo moja unaona kitu hakiko.
Sawa.
Kwa bwana ukiona hivi huyu ni mtu analalamika. Unajua ile, lakini ukiplay na muziki ushaona anafika anacheka.
Yeah, sure.
Ushaona? So ni vitu kama hivyo. Baada ya hapo sasa nilikuwa nimekaa hapa siku hiyo nika naogopa kumsikilizisha bro beat, yani unajua ile kwamba sio ataionaje. Kipindi tunaendelea kurekodi hizi project.
Unaona, mimi project yangu I think ni yangu. Waga mimi waga bwana kwenye project za bro, waga nakuwaga wa mwisho kurekodi. Yaani project yangu mimi binafsi waga tu wa mwisho, fanya kama anaandaa album. Hata album ilotoka ya kwanza.
Iliyopita ile Made for Us.
Mimi nilikuwa ni mtu wa mwisho kurekodi naye.
Na ngoma inakuwa ya kwanza.
Alafu nyimbo kwa kwanza. Nashukuru tu Mwenyezi Mungu kwenye hicho. Nashukuru pia brother kwa support yake ananionyesha, ni mapenzi makubwa pia. Shukrani sana kwake. Baada ya hapo nimekaa siku nikaa na play tu beat, ndio niliplay brother Zara. Sababu ni beat kali sana. Yeye akaanza akamwambia, una beat white kapiga ndani kali sana. Brother unajua, mbona nitumie beat? Unajua akalalamika, mbona nitumie beat?
Karibu nasema wewe tu.
Sasa hii bana akaja akamwambia. Walitoka sio kubwa, walitoka wote wakamfuata kwenye gari pale, akamwambia kuna beat ndani hilo kali sana. Ule anitumie beat. Nitakuja kulisikiliza. Hiyo siku ikapita. Tukaendelea kurekodi baadhi ya project. Sasa siku tumekaa tu hivi, sasa akaniambia, wewe una beat langu unataka kunisikilizisha. Ushaona? Ndio wimbo sasa kwa mwisho sasa hapo. Kabla beat tu la kawaida bro, akasema play tusikie. And then nilivyo play tu, akaniambia fungua kwenye project tu record. Kwa hiyo kaja tukafungua project hapa, kama unavyoona hizi ni vocal zake.
Okay.
Fungua hapa bana, hizi ni vocal zake, kama unavyoona blaza hapa ni vocal za mkubwa.
Amen, amen,
Alianza hivyo.
Okay.
amen. Tanzania nchi yangu, Mama Samia raisi wangu, Hussein Mwinyi raisi wangu, amani upendo ndo ngao yangu, Tanzania.
Kwa hiyo ikawa ndo hivyo.
Amen, amen, amen. Sasa ya Samia, hey, hey. Naipenda Tanzania, oh, Tanzania ya Samia, oh, oh. Mungu tubariki baba.
Sasa Mr. Oright, hapo hapo kwenye nyimbo ni kitu ambacho kwenye muziki kipo, si ndio?
Ndio.
Ninachotaka kuuliza tu ni kwamba mnahakikishaje kuhusiana kwamba baadaye msanii asije kutana mambo ya copyright? Nakumbuka Harmonize kwenye albamu yake ya kwanza kama sikosei, ashakutana nayo ile ngoma ambayo imefanya Burna Boy, eh? Yes, ilikuwa ilipigwa chini kwa digital platforms. Siku hizi digital platforms ndizo kila kitu kwa wasanii, wanaingiza fedha huko nyingi sana. Hii communication huwa ikogo vipi? Producer umesha produce sawa, lakini jukumu la kumtafuta mwenye ile sound yenyewe huwa lina msanii au la producer au nani? Kwa sababu mwisho wa siku tunaambiwa kwamba beat inamilikiwa na producer, sio msanii.
Of course beat ni mali ya producer, lakini inapokuja swala la production, ngoja pia niweke clear kitu pia.
Ah.
Sio kwa ubaya, ni uelewa wangu. Unaweza kusema beat ni sawa ni mali ya producer, lakini kuna muda kuna kuwaga na hizo agreement, unajua eh? Sometimes unaweza ukaja nikasema labda bwana Rich ukahitaji utumie beat yangu mimi labda kwenye kipindi chako. Tukiwa na agreement, mimi siwezi kusema beat ni mali yangu. Yaani kila mtu kitu kinakuwa mali yake ni kutokana na makubaliano. Yaani iko hivi, that ndio maana kuna muda hata nitolee mfano kwenye watoto labda. Unaweza kawa wewe ndo mwenye mtoto, lakini mtu anaweza akaja kumadapt. Labda bwana huyu ni wa kwangu labda kwa muda fulani. Sasa ni makubaliano. Kwa hiyo inapokuja swala la production kama hivi mtu umesample kitu, inapokuja swala la wimbo, wimbo sio mali ya producer. Wimbo ni project ya watu wote. Kwa hapo kuna makubaliano kati ya producer na aliyeimba. Kwa hiyo makubaliano ya management wao ndo wanajua wanafanyaje kuhusu hilo swala la wao kupata hizo haki miliki.
Okay. Ah, hizo kwamba ya kimiliki. Wanasema kuna hati miliki afu na haki miliki.
Hati miliki ni nani? Ni hati miliki I think ndio imebaki kwenye production yani kabisa. So mimi
Kwamba unapewa
ndo nilikuwa na hili wazo, ila hakimiliki hata wewe unaweza kuwa na hakimiliki.
Ya kitu ni agreement, hati ni issue nyingine.
Ila hatimiliki unayo wewe. Neno dogo tu lakini.
Sasa unajua hapo watu wanachanganyaga, ndio maana nikajaribu kuweka sawa agreement ndio zinachanganyaga sana watu. Mimi naweza kaa ni producer brother. Si hapa unaweza ukaja liki ukahitaji bana, nahitaji uni produce kila kitu, nige faili shilingi ngapi? Nikikutajia kiwango ambacho wewe una afford, sasa nitasema tena hakimiliki ni ya kwangu au hatimiliki ni ya kwangu.
Okay.
Iko kitu waga wanapepesaga tu kwenye huo ukweli mara nyingi.
Okay.
Yaani umiliki wa kitu unatokana na makubaliano.
Nakubaliana.
Au sijui kama labda nimekosea.
Uko sawa?
Siwezi kusema tu kitu ni cha kwangu, watu wakija kuweka kwenye swala la sheria, I think unaona migogoro inatokea mingi, wewe ulikipataje? Mimi niliuziwa, lakini ndio hivyo.
Sawa.
Kwa hiyo swala brother mwenyewe ali clear. I think mpaka umeona nyimbo ifanye nini?
Imetoka.
Imetoka. Ilikuwa sio kazi rahisi tusema tu pa, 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 hamna.
Wewe binafsi ukiwa kama producer ambaye kwa project ambazo umezitajia umezifanya, hizo ambazo umezitajia ni za ambazo zimewatoa wasanii, zimewaweka somewhere. Na ndo point ambayo imekuwa ikitumika na ma producers wengi hapa Bongo kwamba okay, tunaposema P Funk Majani producer bora ni kwa sababu kuna watu ambao tuliwasikia, tulikuwa tuwajui, tumewajua kupitia yeye. Tukimsema Master J, kuna watu wamewatoa ambao sisi tulikuwa tumjui.
Sasa ama watu wajue
Lakini pia sasa ukija wewe ukisema ni producer bora unataka kuingia katika ile orodha, inakuwa ni ngumu kwa sababu wewe tayari unafanya kazi na watu ambao wengi tayari, yani talent zao, yani shabiki anasema hivi, shabiki, yani mfano Harmonize sasa akifanya wimbo kupata views milioni 1 sio kitu cha ajabu.
ni kawaida
Kwa sababu ana fan base ambayo ya kumfanya yapate.
apate au mzuri.
Haijalishi wimbo mbaya au mzuri.
Tusikilize kwanza ndo tutatoa judgment.
Tusikilize lakini underground anampa shida mtu kwanza kusikiliza.
Kuforce ile mpaka wimbo uwe mkali.
Yes. Unajisikiaje kuona watu wanafanya hizi battle za conversation kwamba mimi ni mkali kuliko wewe na nini na nini? Wewe binafsi ukikaa kama producer na ukikaa unasikiliza unajikaa katika position gani?
Of course kwamba mimi kwa nakaa kwenye position yangu. Na wala mimi
Okay, S2kizzy kusema ni producer bora kwa sasa, hana mtu wa kucompete naye. Kwako imekaaje?
kwake iko sawa, hata kwangu mimi naona ni sawa. Sasa kwa sababu unajua mara nyingi labda niweke kitu clear. Unajua sisi producers pia tusiwe tuna hate vitu ambavyo viko wazi sometimes. Unajua? Sasa mimi kama mwaka huu ndo nimetoa wimbo mmoja. You understand, ndio huo wimbo wa kwenye albamu ya Harmonize.
Harmonize.
Unajua? Lakini mchizi yupo kwenye nyimbo nyingi ambazo zimefanya vizuri. Sasa unapotaka kubishana na mtu lazima uweke yani kwamba twende point kwa point.
Fact.
Of course hata mimi unaona mimi sikuongea chochote. Ushanielewa? Hiyo ni basi inategemea sasa ubora gani ambao sasa unaozungumzia. Let's say ukisema sasa ni producer anatakiwa na vitu vingi, ila kwa upande wake yeye kwa kusema yeye kwa kipindi, kwa sababu mwaka jana kweli amefanya kazi nyingi na tumezisikia, yani usiwe tu mnafiki, yani unajua sometimes hutakiwi kuhate, yani hutakiwi kuhate.
Ni kwamba kazi watu wamezisikia.
Sasa sisi ma producer kuna mtu anatakiwa appreciate jitihada anazofanya mwenzio, unaona yes jamaa anapambana. Sasa ukileta battle labda tuende kwenye vitu vya msingi sasa, hapa naweza nikasema hapa naweza nikachangia hiki, lakini ukisema yeye akisema yeye kwa muongo, mimi kwangu mimi naona ni sahihi.
Producer bora.
Ila sasa sio producer bora all time. Huo ni uongo.
Ila hapo hapo hapo.
Ila kwa kipindi hichi ni fresh kwa sababu amefanya kazi zinaonekana.
Yaani yeye anasema kwamba anajiweka kwenye orodha ya producer bora ambao wamefanya vizuri kuwahi kutokea Tanzania. So yeye kuna namba moja, anasema namba moja, namba mbili anaweka Master J pamoja na P Funk. Sawa. Afu yeye atakuwa namba mbili. Yaani namba moja anaweka watu wawili.
Yaani kwa kutokea ni uongo brother. Ila yeye kwa kipindi hichi ni producer mzuri, producer bora. Kwa sababu hapo kusema hivyo maana yake hapo kuna mtu anaitwa Mani Water bro.
Sema kweli naye.
Ushomenyewe yani hamna mtu aliuliza magoma kama Mani Water brother. You understand?
Sure.
Kazi yangu ya dukani wewe unajua katengeneza Mani Water. Mpaka ufuatilie muziki ni albamu. Yupo kwenye nyimbo inaitwa Mapepe Mani Water. Ya Kingwendu, wewe hujui Takeo. Sifagilia sisi zote hizo sasa ukisema hivyo atakuwa Mani Water na Kameta.
Zile zote.
You understand? Sasa mimi ni mtu ambaye nafuatilia muziki ndipo na nakaa nao na nazijua hizo nyimbo. Si unaelewa?
Okay.
Sasa ukiwa unaongea hivyo unatakiwa pia ufanye research. Ila kama kaongea kujifurahisha kwa kipindi hichi ni sawa, lakini akisema sio kuwahi kutokea ni uongo. Si unaelewa brother? Nikisema hivyo kwa ni uongo.
Nimekuelewa vizuri.
Kuna kina Kayombo brother.
Kayombo.
Mtu atengee kwa kina walomtoa Dulayo. You understand? Alimtoa Samu kweli marehemu. Kwa hiyo yani ukitaka kuongea kitu brother, fanya research. Ndio maana ukuta mimi siwezi kuongea chochote. Ila ni producer mzuri kwa kipindi hichi, mimi kwangu mimi ni okay. Ila usiseme aliwahi kutokea ni uongo. Kuna mtu anaitwa Makochari au aliliza magoma brother ni mengi back to back.
Okay.
Marehemu Pancho.
Unaelewa?
Sema kweli.
Alafu sasa kingine pia unatakiwa ujue ubora uko kwenye engo gani pia. Mfano mimi ukija upande wangu mimi napiga muziki tofauti. You understand? Tofauti, tofauti ina maana kuna Bongo Fleva, kuna hip hop, kuna nini, kuna mchiliko, sijui kuna segere, kuna nini. You understand? Mimi kusikiliza project zangu kuna kuachana shilingi ngapi ni singeli bro, na ilifanya vizuri.
Singeli. Michi niliongea naye akaniambia mimi singeli sijai kufanya.
Nani labda hajapata tu msanii wa kufanya naye, lakini so labda akifanya itakuwa fresh.
Yes to kids. Anasema hajawahi kufanya singeli.
Lakini sasa tukija kuongelea kwenye kuwa bora, kila mtu ni bora kwa upande wake. Ushanielewa? Mfano mimi kuniuliza kwa nini wewe bora, nitakwambia fact, mimi ndio watoa wasanii from nothing kwa kutumia gharama zangu mpaka kuwepo hapo. Waite waweke chini waulize. Ushaelewa? So unaona kwamba na mimi pale bora kwa upande wangu. Leo hii watu wanawafahamu, lakini juhudi zangu, mkono wangu pale upo. Katika wasanii wote nilokutajia ambao nimewatoa, waite waulize.
Okay.
Ilitumika pia backup yangu kwamba okay bado forcing tunaenda, walikuwa hawana shilingi 100 mfukoni. Hiyo kwangu mimi naweza kusema ni kitu bora kwangu mimi kwa sababu hakuna mtu alikuwa anamjua, lakini pia kukaa tu na msanii kumwambia hii haiendi, hii inaenda.
Yeah, sure.
Unajua hiyo sometimes unamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba hii tukitoa mwanangu tunaondoka. Ila hii hamna. Hao tunaongelea ni wasanii ambao watu hawajui kabisa.
Hawajui.
Tofauti na hapa kwa kusema tena nimetengeneza ngoma na Brother Harmonize hivi eti ikaenda ikawa kubwa eti nikasema eti mimi ni bora, hapana. Kwa sababu tumemkuta yani Harmonize hapa sasa hivi hata akikohoa tu vile ni views ni wengi.
Msanii mwenyewe tayari. Ndio anasema anaweza akatafuta maproducer mkuu wengi sana. Anaweza akatafuta producer wote kwa sababu msanii mwenyewe anajua muziki mzuri, anajua nini kwamba hichi toa hichi nini.
Ehe, unanielewa Kwa hiyo tukiongelea hivyo kuna mtu nimemsahau kumtaja, mtu anaitwa Shiriko brother.
Shiko.
Aliliza magoma mengi, you understand bro.
Noma sana.
Kwa hiyo tunafanya twende na hizo research, tusiongee tu.
Yeah, Shiko. Okay.
Ushaelewa bwana. Kwa kipindi hichi kwangu mimi ni producer bora sana.
Sawa.
Kwa sababu ametoa kazi nyingi. Big up kwake.
Okay.
So.
Okay, sawa. Swali langu la mwisho kwako. Unapopata msanii kwa ajili ya kumfanyia kazi, ni instrument gani huwa za kwanza wewe kuzipiga unapoanza beat yako?
Mimi mara nyingi bwana, mimi ni mtu wa percussion sana. Maana mimi muziki yangu mingi percussion. Kabla ya vinanda, kabla ya nini. Ndio ukuta mimi project yangu haina vinanda vingi, mimi percussion. Yaani ule
Chombo.
hizo mimi ndo first. Tutahangaika hata siku mbili nzima nipate tu groove. Ambaye akisema huyu sorry, akikaa hapa noma.
Okay.
Hiyo ndo msingi wangu mimi wa kwanza, sijui kwa wenzangu.
Sawa bwana, mimi nashukuru sana kwa time yako mzee.
Shukrani bro.
Nashukuru sana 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 nimepata time ya kuzungumza. Unajua watu watakuwa wamefahamu bwana vitu viwili vitatu kuhusiana na hii production ilivyokuwa mwanzo mpaka mwisho.
Vitu vingi kabisa.
Eh bana, jamii nifunge. Mimi naitwa Ricky, tutakutana tena katika wakati mwingine wa In the Studio. Tumefungua season yetu mpya na producer Oright. So kaa nami, subscribe YouTube channel ya Rick Media, lakini pia tufuatilie kupitia Instagram, Facebook na Twitter, tunapatikana kama Rick Media TZ kwa ajili ya kupata info zaidi za burudani. Hii ni Chemba la Burudani. Nikukumbushe tu kwamba tunadhaminiwa na Mtashi Motors, Magic Builders International na Webline Computers. Behind the camera anaitwa Director Benny. Bye bye.